TV. We move together.
Mimi kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiegeani, nalizia kuwepo kwa mashindano haya katika kata yangu, na nimefurahi sana kuwepo mashindano haya kwenye kata yangu, na naendelea tena kusisitiza viongozi wa chama na mheshimiwa mbunge kuendelea tena kukiamini kituo chetu cha kata ya Kiegeani kuendelea na mashindano katika kituo hichi. Sio safari hii tu, na siku za mbele zinazokuja, kwamba tunaamini kituo chetu ni salama na ni kizuri na ni ukaribu na kata nyingine. Mfano kama kata ya Jibondo ni karibu kuja hapa, kata ya Kilindoni pia ni karibu kuja hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kutuamini na kituo chetu hichi cha Kiegeani. Hilo swala mtalifikisha kwa viongozi wa mipira. Vile vile napenda kumshukuru mheshimiwa mbunge kwa kuandaa mashindano haya, kwamba ametoa motisha kwa wachezaji, ametoa motisha kwa wanachama kwamba wamjue mbunge wao ni nani na anafanya nini. Mbunge wao na ni mbunge wetu, yuko pamoja na nyinyi na anawathamini sana. Kwa hiyo ndio maana ameanzisha mashindano haya, kwa kuwa ametaka tuwe pamoja na tuendeleze gurudumu la kumsapoti na yeye mwenyewe mheshimiwa mbunge, na tuendelee kumsapoti kwa kila juhudi na kila anachokifanya. Tumpe hongera kwanza mheshimiwa mbunge wetu. Na ni naibu waziri wa elimu. Mkeka umekuja tena juzi, Mwenyezi Mungu amemjalia amebakia. Lakini wengine tunaona tukiangalia kwenye simu zetu kubwa kubwa hayupo. Kuona vile vile tuangalie imani aliyokuwa nayo yeye na viongozi wakubwa zaidi wa chama na serikali, kwamba wamemwamini kuendelea kuwepo tena, kwamba ni mtu mzuri, na sisi tujaribu kuonesha imani kwake yeye, tumthamini yeye, kwa hiyo tujue uwepo wake yeye. Kwa hiyo mimi kama ni mwenyekiti, kwa machache haya nafungua kikao hichi, tuendelee na utaratibu uliokuwepo.
Kazi hii aliyoifanya mheshimiwa mbunge, wachezaji wenzangu, ni kazi kubwa sana. Ni mapenzi makubwa kwetu sisi wa Mafia kutukumbuka katika zoezi kama hili. Alikuwa na uwezo kufanya kitu chochote, hela akaichukua akapeleka sehemu yoyote, lakini akasema bado nina vijana, nataka kuibua vipaji vyao ili na wao waendelee. Haya yote gharama anazifanya kwa sababu yetu. Basi na sisi tuwe mbele na yeye sana, tumuunge mkono kwa mazingira yote, tumsemee kila panaposemwa mabaya, tumsomee mema, ili na yeye awe na moyo na sisi. Lazima tulipe fadhila kwa kumsemea tu, hana sisi tutachompa yeye, ni kumsemea vizuri kila maeneo, kama alivyosema mjumbe aliyemaliza mwenyekiti kwamba hii ni awamu ya tatu, chaguzi zinafanyika mbali mbali, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan bado ana imani naye. Kwa nini na sisi tusiwe na imani naye? Lazima sisi tujitoe, tumuunge mkono. Tunavyomuunga mkono na Mama Samia anajua kule kwamba kweli wa Mafia pia na yeye wana imani na Kipanga. Team captain nafikiri upo, mazoezi Kiegeani, viongozi mupo, mazoezi tujipange, kama bajaji, kama pikipiki, safari hii ije kata ya Kiegeani. Sitaki ende kata ya Jibondo. Itakuwa aibu inavuka maji hapa kwenda Jibondo. Tutakimbizana huko. Kama hapana budi, kama ndo tukose, basi afadhali ende Jibondo kushinda kuliko kubaki huko. Kwa sababu hapa jirani yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nisiwachoshe. Ofisi ya mbunge, tunamshukuru sana mbunge na tunakuombeni muendelee kuisemea Kiegeani kwa mbunge, na sisi tunasema tuko hapa, Mungu anatushuhudia, tuko pamoja na mbunge.
Michezo oye! Kwa jina naitwa Hassan Mohamed Hassan, Mheshimiwa diwani wa kata ya Jibondo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliweza kutupa kibali leo hii kuwepo hapa.
Kwa ajili ya jambo muhimu kwa mtu muhimu. Lakini la pili, tumshukuru mbunge wetu Juma Omar Kipanga, pia ni naibu waziri wa elimu sayansi, kwa kuliona jambo hili ambalo limo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yeye akaona kwamba sio alisome tu ndani ya ilani, bali alitekeleze kwa vitendo, kuona kwamba ndani ya kata zetu zote za wilaya Mafia, kata 8, anaanzisha ligi na anaanzisha michezo, anaibua vipaji ambavyo vijana wanavyo katika wilaya Mafia, kitu ambacho kilisahaulika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima tumpe pongezi Mheshimiwa mbunge kwa maono yake na kwa utashi wake, maana unaweza kwamba ukawa na kitu lakini usiwe na utashi. Kwa hiyo yeye ana utashi na ndio maana analitekeleza hili kwa vitendo. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Jibondo, sisi tumefarijika sana. Awamu ya kwanza sisi hatukushiriki kwa maana kwamba tulikuwa hatujajipanga, lakini awamu hii tuliingiza timu tatu, mbili kutoka Chole na moja kutoka Jibondo. Lakini mtoto Siliziki, wawili wale kanipokonya mzee Mondo, kabakia mmoja. Lakini namwambia kwamba buta litapita hapa kwenda Jibondo, wala usipate shida. Na namwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kata ya Jibondo timu yetu ambayo iliyobakia ajiandae kwamba buta lile linakwenda Jibondo, wala asio na mashaka nayo. Usio na mashaka kabisa. Na dereva Mheshimiwa Mondo ndio utakuwa wewe siku moja. Ili uone kwamba uchungu tumejipanga kwa kusema kweli.
Si mmecheza na huyu nani, naambiwa Sopu kacheza sana huko. Lakini unamuona Sopu alivyo. Mpira anacheza Sopu, wewe huwezi. Jitihada na nidhamu unachukuliwa. Huo ndio mpira ulivyo. Si umeelewa? Hamna mpira tofauti, hamna mtu atakayekuambia nini. Mwalimu atazungumza mazoezini, uwanjani utacheza mwenyewe. Pale watakutizama watu wengi. Mpira sawa, unacheza mzuri, nidhamu yako ikoje? Ah, nidhamu yake huyu mbovu, watu wanaweka X. Lakini yukoje? Watakufuatilia maisha yako nyumbani, unavyoamka, unavyoenda na tabia zako. Huyu haina haja, unampeleka Azam, unaenda kuzailika, anaenda iba viatu vya wenzake. Unabaki. Kwa sababu atakwambia mchezaji mzuri lakini ni mwizi. Wewe nani atakuchukua? Muwe na nidhamu safi, na michezo inasababisha tunaacha yale mambo ya kiuni. Umetoka kwenye shughuli zako saa 10 umeenda mazoezini, hivi jioni ukirudi utazunguka zunguka. Lakini wewe umekaa muda wote, masaa yote ukikaa, mtu kapita na simu yake unasema yangu hiyo. Unaanza kumnyemelea kwa sababu hiyo tuache, si ndio jamani?
Sana uongozi hasa kwa mbunge kwa kutupambania vijana sisi ili tuonyeshe vipaji vyetu kwa kata KIEGEANI au kwa Mafia. Ni hiyo tu, tunashukuru sana. Asante sana.
Naitwa Abraham Mwaikandage, kocha wa Jibondo FC. Nashukuru kwa fursa hii, lakini namuomba Mheshimiwa Kipanga aendelee zaidi na zaidi. Huu moyo wabunge wengi wapo kwenye majimbo, mashindano kama haya hatuoni yakifanyika. Kwa hiyo tunampongeza, lakini hatutamwangusha. Kule Jibondo tuna kauli yetu, tunasema mkono kwa mkono mpaka peponi, lakini yeye tunamwahidi kwamba kule ni mkono kwa mkono mpaka 2025 bungeni. Asanteni.
Kisiwa Online TV.